Message ambao niliweza kushiriki nanyi na wengine asubuhi, the book of Genesis chapter number 39 for 30 minutes, na kwa sababu tumeombewa itakuwa mzuri. I'll just share the word and the word will build faith in you. Bible says in the book of Romans 10 and verse 17 that faith comes by hearing and hearing the word. So the more you hear the word, the more your faith grows. Imani yako inazidi kukua. Na tunaposhiriki Genesis 39, ningali naongea juu ya the benefit of walking with God. Faida za kutembea na Mungu. It is not in vain that we walk with God. Si bure kutembea na Mungu. Na tumeangalia the life of Joseph. Kidogo nirudi katika history yake, background yake maybe haikukuwa mzuri sana, even from the parents, because the mother was called Rachel ama Raheli ndio jina la mama yake. And the mother was barren for many years. Alikuwa tasa kwa miaka because Jacob alikuwa na two wives, Rachel and Leah. Na alipenda Rachel more than Leah. Na Mungu alipoona Leah ameshukiwa, katika Genesis 29 and verse 31, when God saw that Rachel is hated more, Bible says God opened her womb. Alipoona amekataliwa na ameshukiwa, Mungu akafungua tumbo yake akampatia mtoto. But part B inasema, but Rachel akawa barren, akawa tasa, na akapeana Bilha mjakazi wake angalau amzalie, aibu imwondokee. Lakini hata hivyo, that was not the plan of God. Hallelujah. Na Mungu alipoona Rachel vile amemulilia for many years, Genesis 30 and verse 22, Bible says, and God remembered Rachel and he opened her womb. Akamkumbuka Rachel, Raheli, akamkumbuka akafungua tumbo yake. Na alipofungua tumbo yake alimpatia kifungua mimba Joseph. Joseph means handed, mtu ambaye ameongezwa. That is the meaning of the name Joseph, mtu ambaye ameongezwa. Na alibarikiwa hatimaye na baba yake, akaambiwa nothing will limit you. Utawanda, utakuwa kama mti ambao umepandwa, branches zinapita juu ya ukuta zinaenda, so nothing will limit you. Hallelujah. Akabarikiwa. And the father had two sons only, Joseph and Benjamin. Genesis 35 and line 24. The sons of Rachel were Joseph and Benjamin. Kalikuwa kadogo, ndio kalikuwa the last born. Kalibarikiwa pia na baba yake. So nilikuwa nataja hivyo kidogo ili tukuje kwa maisha yake, that we may see how we can walk with God in our lives and the benefits that we can get wakati tunatembea na Mungu katika maisha yetu. Nilisema asubuhi kwamba Kutembea na Mungu ni wewe personally, sio habari ya umati. It is about you individually. Ni wewe binafsi, wewe binafsi. Siongei juu ya umati, naongea juu yako binafsi. You purpose in your heart, nitatembea na Mungu because there are benefits of walking with God in life. Na nikasema haimaanishi kwamba ukipitia mapito ama shida, si kusema kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. You know, there are people who think when you go through difficulties, God is not with you. You have to balance. You have to study the word and know how God works. Bwana asifiwe. Na nikasema katika Zaburi ya 34, 34 Psalm and verse 19, Bible says the afflictions of the righteous are many, but God delivers them out of them all. Ati mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu anawakomboa na yote. Kwa hivyo unapitia. Uzuri ni kwamba ukiwa na yeye, he will deliver you out of those afflictions, out of those difficulties. Atakutoa. Na hizo difficulties huwa zinajenga imani ndani yako. Ukipitia mapito na Mungu, those difficulties, those afflictions zitakupatia testimony in your life to encourage others. Glory to God. Let me go back kidogo katika Job. Nisome mstari mmoja in the book of Job 23. Job, Ayubu, mlango wa 23. I'll read verse 8. From verse 8. Job nimemtaja ili ujue ya kwamba unapotembea na Mungu kuna mapito, but hatimaye utakuwa na testimony of what God has done in your life. Are we together? Msalimieni kama tuko pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikisema Bwana asifiwe, unasema nini? Amen. Ambia jirani mdomo ukombolewe. Si vizuri kufunga mdomo tunanyamaza. Amen ni kusema na iwe na iwe hivyo. Chapter 1 of the book of Job, Mungu ametoa testimony ya Job. Akasema hakuna mtu mwingine alikuwa mtu straight upward, mtu upright, mtu ambaye alisikia mabaya kama Job. Na akatoa mpaka ushuhuda kwa shetani na akamwambia, umemuona mtu huyo ya kwamba hakuna mtu mwingine kama yeye duniani, because God was with him. Mungu alikuwa pamoja na yeye. But he lost everything one day. Alipoteza kila kitu siku moja. Na tunamuona katika Biblia hakuna mahali Job hakukuwa na kiti. Study the Bible. In that town, in that side of east, hakuna mahali Job hakukuwa na kiti yake. Kwamba ukipita pande hii unaambiwa pande hii ni ya Job, hii estate ni yake. Job alikuwa amebarikiwa na kila kitu. Now verse 9, Job 23 verse 8. Behold, I go forward, but he is not there. Mtu ambaye anaongea hivyo ni mtu ambaye Mungu ana ushuhuda wake. Naenda mbele na simuoni. Naenda mbele nikimtafuta hayuko. Because sometimes God hides. Mungu hujificha wakati mwingine. Si kwa sababu anakuchukia, that you may seek him with all your heart. Ili umtafute. Kuna wakati hujitokeza kwetu, but he hides sometimes. Isaiah 45 verse 15 says, You are holy God of Israel, you hided yourself Unajificha wewe mwenyewe. You hide yourself. He hides, anajificha ili wanaomtafuta kwa bidii waweze kumwona, that he may reward them. So Job anasema, tazama, naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma, lakini siwezi kumwona. Na ni Mungu anatafuta sasa. Verse 9, on the left hand where he doth work, na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumwona. Yaani unasikia Mungu anafanyia wengine, you go where God works, lakini unamtafuta, unatafuta, ni kama hayuko, ni kama hayuko. Unarudi ukiwa so desperate, unashangaa, kwani what is happening? Remember, if God is with you, hiyo mapito ni ya muda. It will not last. Anaenda mbele amuone, anaenda nyuma amuone, anaenda mahali Mungu anafanyia wengine kazi, ni kama hamujali. And Bible says, hujificha upande wa kuume hata nisimuone. He hideth himself on the right hand that I cannot see him. Anajificha. Wakati mwingine Mungu, God hides according to mahali nimeona katika Biblia kule Mungu, where God hideth himself, he want to train us how to seek him. Wakati mwingine hata wakati unaomba unasikia ni kama there is no presence of God, you follow him, you seek him, believing the word the way it is without doubting the word. Hata kama hakuna kitu kinaonekana, you believe that God exists. Ako. And finally, Job akasema, verse 10, but he knoweth the way that I take. Lakini yeye aijua njia niendayo. Uzuri ni kwamba Mungu hujua mapito yako. He knows. Anajua mapito yako. Akisha kunijaribu itatokea kama dhahabu. Sasa huyo ni Ayubu. Kumalizia kwake kulikuwa namna gani? Kwa sababu amepitia mambo haya yote na amesema katika Job 19 akasema, hata kama mwili wangu umeathirika kiasi hicho, nitamuona hatimaye na macho yangu. I will see him. My Redeemer will stand upon the earth. Atasimama tu. Hiyo ni imani ya kwamba baadaye atasimama. I have faith in him. As long unatembea na yeye according to God's word, hata upitie wapi, unajua finally he will stand. So don't allow anything to discourage you. Usikubali mambo yale yana happen around you to bring you down. Kama yeye ako na wewe, he knows the reason. Nothing happens without a reason. Hakuna kitu kinafanyika nyuma yake, yote inafanyika mbele yake. Are we together? Bwana asifiwe. Hebrew inasema 4 verse number 13, all things are open and naked in his sight. All things are open. Kila kitu kiko wazi, ni uchi mbele yake. Everything. Kila kitu. Kila kitu ina happen. Yeye Mungu anaona. Na ndio niliwaambia utatembea na yeye, mapito utapitia, but he is with you. Praise God. There are benefits of walking with the Lord. Na ambayo inasema kitu moja, turudi sasa kwa Joseph kidogo 39 for the remaining 15 minutes. Inasema verse 1, and Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down there. Verse 1, yeye ni slave. Mtu those days, watu ambao ni watumwa, slaves, walikuwa wanapelekwa sokoni.
Kama hapa nimepitia kwenu hapa wakati wa soko slaves wanawekwa wanasimama hapa. So kazi yako ni kuangalia ni slave gani unataka kulingana na kazi yako na kulingana na vile unamuona ako health, vile unaona ako na nguvu, huyu ataweza kuvuta ile ng'ombe, ile gari ya ng'ombe, huyu anaweza, because alikuwa anafungiwa hiyo nira. So Joseph alinunuliwa na huyu mkubwa. Na mtu akiwa slave ni kusema hakuna kitu utapewa tena. You will not be paid anything. Na ukikufa umeshindwa, atarudi sokoni tena. That was his state. Glory to God. But hata ukipitia wapi kama Job, finally Ayubu alisema kitu. In Job 42 verse 1 and 2. The Bible says, and Job said, now I know God is able to do all things and his purposes cannot be thwarted. Kusudi lake haliwezi kuondolewa. Ana uwezo wa kufanya mambo yote. All things, all things. Purpose in your heart as a believer, as a Christian. Especially in our generation, as long tuko kwa ushirika, sijali. As long niko kanisani kama hapa na inaitanishwa na Mungu, Mungu ako na mimi. It is between you and God, you personally. Because kuna wakati utahitaji what we call divine intervention in your life. Mahali Mungu ataingililia. He was a slave. Na aliuzwa na ndugu zake. Na nilisema the reason why walimuuza ni wivu. Can you read for us the book of Acts 7 and verse 9? Tunaona katika New Testament Luka akiongea habari ya Joseph. Matendo ya Mitume mlango wa 7, chapter 7 verse 9. The book of Acts was written na Luka. Luka ndiye aliandika na sasa ndiye anaongea maneno haya, verse 9.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 9, Biblia inasema wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri pamoja, akawa pamoja naye.
Okay. Now, it was the plan of God. Ilikuwa mpango wa Mungu. Na akamwambia, one day your brothers will bow before you. One day your parents, your mother, your father, they will bow before you. Akaonyeshwa mwisho wake. Na maandiko yanasema wakamwonea wivu. They sold Joseph out of jealousy, out of envy. Na ndio niliwaambia watu wa Mungu, ukiona mtu wako, ukiona your brother, your sister amebarikiwa, just celebrate the blessings. Don't bring, usimulete chini kupitia wivu, maana wivu ndio the primary spirit of witchcraft. Mtu ili qualify kuwa mganga anaanza na nini? Na wivu, jealousy. Kwa hivyo hata wale warogi wa kawaida uroga mtu out of jealousy. Wivu ndio unafanya mtu aroge mtu. Kuna mama mmoja in our where I minister, because there were three wives in the same house. Mama mmoja akawa na twins na akawa wamesoma vizuri. So siku ya graduation huyu mwiru sasa wakaenda, na alipoona watoto alilia sana. Alienda mahali akalia literally. So huyu mwenye watoto akamuuliza, kwani Ni kitu gani? Akamwambia ni vile nimeona matendo ya Mungu. Kumbe si matendo ya Mungu. Analia out of jealousy kwa sababu wake hakuna yule amesoma hata moja. Let me tell you, the gifts alipea watoto hawa ndilikuwa the first, yani ndilikuwa mwanzo wa downfall yao until date. Wakawa desperate, ikawa ni hivyo. Ni watu ambao wamesoma vizuri, ni walimu wazuri, lakini can I tell you, hakuna mmoja ako shule. Watu ambao walikuwa wanafunza French na lugha zingine, watu ambao walikuwa wamepita vizuri na sciences, ni watu ambao they are beggars, yani out of jealousy, wivu. Songs of Solomon inasema jealousy is like a grave, ni kama kaburi. Naamini chapter 8 verse 6 there. Wivu ni kama kaburi. So out of jealousy they sold Joseph. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ukianza kutembea na Mungu kuna mapito unapitia, kuna kitabu aliandika ya maisha yako. So hata ukipitia wapi, worry not, as long the Lord is with you. Usijitoe mapema, piteni na yeye katika hiyo mapito. Even in darkness, he will be with you. Hata kwa moto. Isaiah 43 verse 1 to 3 inasema nini? Nalikuita kwa jina lako na nikujua. Hata upite katika moto, miali ya moto haitakuchoma. Hata upite kwa maji mengi haitakubeba. Hiyo ni assurity Mungu ametupatia. Kuna majaribu ya moto, kuna majaribu ya maji, na ukipita, as long you are with him, he will carry you through. Atakupitisha, utapita na yeye, utatokea pande ile ingine, ufikie the purposes of God, because kuna kusudi lake. Hallelujah. Kuna kusudi la Mungu na maisha yako. So your destiny iko katika mikono yake. Na Yesu alisema walio katika mikono yangu hakuna yule ataondoa pale. So as long you are with him, worry not. Praise God. Nilikuwa Psalm 24, 23, sorry, verse 4 asubuhi. Mahali Daudi alisema hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti siogopi kitu. Why? Because the Lord is with me. The Lord is with me. Bwana ako pamoja na mimi. Hallelujah. Siku moja I give testimony. Where mahali niko nahubiri, kuna mama moja nikianza 04, she came na akawa one of the members na akaingia kuwa intercessor. Kumbe alikuwa na mission, lakini sisi tunaomba tu, we were trusting upon the Lord. And kila siku tukiingia kwa ushirika anatoka nje pale, tukitokea atoi offering kwa madhabahu, lakini tukitoka pale ananisalimia na 50. So hiyo 50 akinipatia, that same night mtoto anakuwa admitted, anakaa one week. Akitoka huyo anakuja tena ananipatia wa 50, mwingine anakuwa admitted. Nikaanza kujiuliza maswali. Na nilipokuwa nikiomba one day nikajiwekelea kwa kitanda, sikuwa nimelala, ilikuwa tu jioni jioni, nikakaa hapo nikitulia nikimeditate, lakini nikasikia kuna presence inatoka nje kwa gate inakuja. So vile mwenye kubeba hiyo presence anakuja, nasikia nikiwa weak na nyumba imefungwa. Sasa nikasikia hiyo kitu kwa mlango. Mara moja nikaona huyo mama amesimama ndani ya nyumba, mlango umefungwa, ndiye huyo. Akaniangalia, sijalala, tunaangaliana.
Akiniangalia nasikia nikiwa very weak. Akanyoosha mikono yake akaniguza vidole ya miguu. Nikasikia nikawa sasa niko very weak. Akawa tausi, akajifanya kuwa tausi hivi, akapinduka, akafanya fanya hivi na akadisappear. Nikaona ni kama ndoto, ni kama maono. So on Sunday I called her. Na wakati wa maombi intercessory tunashikana mikono. Ndiye alikuwa wa kwanza kusema yes Lord. Yes Lord. Mnaitikia hapo. Alikuwa mmoja pale. So she came on Sunday na akikaa kwa kiti, because alikuwa anakaa kwa kiti ya kwanza hapa, laini hiyo yote wanakuwa wagonjwa, lazima waondoke, abaki peke yake. Kanisa lazima iwe nusu, haipiti hapo. He, nikamuuliza, hebu nikuulize, unakuaga nani? Akaniangalia akaniuliza, unafikiria nakuaga nani? Akiwa so arrogant. Na akaniambia nimeenda. Na ni swali tu, she disappeared. The following Sunday kanisa ikaongezeka mara ngapi? Mbili. Sijui watu walitoka wapi. Because kuna wakati alikuwa ametuletea mahindi kukula moja, akili yangu ilienda for one week. Huh? Huyo ni mshirika. Ameokoka na Yesu ni Bwana. Ni Bwana. But she had a mission. Nilikuwa nataka kuonyesha kwamba as long the Lord is with you, hata kuruhusu kuingia kwa kaburi. They will plan, but their plans will never succeed. Hallelujah. Isaiah inasema 54 and verse number 15, surely they shall gather against you. Hakika watajikusanya kinyume na wewe. They shall gather against you. Lakini sio mimi nimewatuma, but for your sake I will scatter them. Kwa ajili yako nitawatawanya. So they will gather. God will allow them to gather. But make sure you are not alone. So if God is with you, you will fight all your battles. Vita vyako vyote Bwana atapigana. Hallelujah. Deuteronomy chapter 1 verse 30 inasema, I shall go before you and fight for you. Nitaenda mbele yako na nitapigana kwa sababu yako. Vile niliwapigania kule Misri, I'll fight for you. I'll go ahead of you. Kwa hiyo Mungu akiwa na wewe atakupigania vita vyote vya maisha. Watakuonea wivu, but God will fight for you. Hallelujah. One of the brothers ambao tulikaa naye alikuwa anaishi kwa college na together with the family. So akapewa mahali akafuga ng'ombe nje, na ikawa ng'ombe nzuri, na jirani naye alikuwa amefuga yake, lakini kumbe yeye kila wakati ana wivu, ana kinyongo na hii ng'ombe ya jirani. One day akiwa amelala akasikia sauti ikimwambia amka. Kulikuwa na mbalamwezi, so kulikuwa na mwangaza nje, akatokea. So mahali ng'ombe ilikuwa imefugwa hapo, kulikuwa na dirisha, akaondoa curtain, akasikia tu kuangalia nje. So kuondoa curtain hivi, alikuta mama jirani kwa ng'ombe anazunguka ng'ombe akiwa hana nguo hata moja, noi uchi wa mnyama. Akaangalia akaona, kwani ni nani huyu mama? Hana nguo hata moja, na alizunguka vizuri mara kadhaa, alafu akaingia kwa nyumba, akasikia sauti ikimwambia fear not, because huyu alikuwa mchungaji, mke wake ndiye alikuwa anakaa huko college. Akamwamuza, wakaanza kuomba. After one week yake ndio ilianguka na ikafa. So akaanza kuzunguka katika Yesu akisema hii watu ni wachawi, because amejaribu uchawi umekataa. Hallelujah. Kwa hivyo you will try na njia zozote zile, but as long God is on your side, hata wazunguke.
Praise the Lord. Amen. Numbers 23 inasema, line 23, hakuna uchawi juu ya Israeli na hakuna uganga juu ya Israeli. So, si kusema hakuna, iko, but they are powerless compared na Mungu ambaye ako upande wetu. Is more, he is above them. Glory to God. Ako juu ya wachawi na waganga, ako juu yao. They cannot prevail, hawawezi kushinda. Kwa hivyo faida moja ambayo unapata ukitembea na Mungu, He will fight for your life. Atapigana vita vyako. Huwezi kuondolewa kabla ya wakati wako. Haleluya. Unajua kuna ile miaka Mungu ameweka. Maana hata Ayubu alipobarikiwa, tunaona katika hiyo Job 42 line 16 inasema, "And Job lived, he saw his sons' sons to the fourth generation. And he lived 140 years." And verse 17 inasema, "And he died a old man full of days." That is how he ended his earthly journey. Alimalizia hivi akiwa mzee, hakuondoka kabla wakati wake. Kwa hivyo Mungu akiwa na wewe ata make sure umefikisha miaka yako ya kuishi. Hauondolewi na vitu vile vinaondoa wengine. Bwana asifiwe. Because of time, let me just give you two scriptures. Because if the Lord, kama Mungu ako na wewe, you are sure of long life. Miaka utaishi. Nasifiwe. In the book of Proverbs 9 and verse 11. Tusome kwa Kiswahili, mchungaji. Yaani by me, kwa Mungu, maana yeye pale he is the wisdom. Yeye ndiye hekima. By me your days shall be multiplied.
Proverbs 9.
9:11.
Nasoma kitabu ya Mithali sura ya 9 mstari wa 11. Nasema, maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa.
Hallelujah. By me your days shall be multiplied. Siku zako zitazidishwa. Kwa hivyo hata kama adui alikuwa amepanga uondoke mapema, hauondoki. Kwa nini? Maana Mungu ako pale to multiply your days. And by him also your years of life, miaka ya kuishi itakuwa increased. And let me tell you, God means exactly that. Hallelujah. Mungu anamaanisha hivi. Eh? He means exactly that. Believe his word. Akiwa na wewe utakaa hiyo miaka. He will multiply your days. Hallelujah. One day I had a dream nikiwa kwa nyumba. Nikaona jirani akiwa ameniletea 50 kanisani. Na alikuwa na watu walikuwa na msuku. Na nikasikia sauti ikiniambia in the dream, usichukue hiyo pesa. Mimi ilikuwa ndoto tu, nikaamkia asubuhi, nikaenda kanisani kama kawaida, nikaingia kwa ofisi. Nikiwa hapo after maombi, niliona kijana wa huyo mama amekuja for the first time kuingia kwa mlango ya kanisa. Akanikuta, akaniambia nilikuwa nataka uniombee. Tukaomba. Then akanipatia kabahasha. Ilikuwa na nini? Ilikuwa na 50. Nikasikia sauti ikiniambia, don't use this money. Remember, kumbuka ndoto ya jana. Sikutumia, nikaiweka kando. After one week tumekutana na kijana, ameshtuka. Haya, akaniambia, haya, kumbe huko. Nikamuuliza, kwani nilikuwa nimeenda wapi? Because the mission was to eliminate my life. But mapema mapema Mungu akanifunulia siri, because hakuna jambo litafanyika Kabla Mungu kukujulisha ni kitu gani kinaendelea. Watapanga, lakini Mungu anakufunulia. Hiyo ndio uzuri wake. Akiwa na wewe, siri zake zitakuwa katika hema yako. Haleluya. Job 29 verse 4 inasema, nilipokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo ndipo siri ya Bwana ilikuwa kwa hema yangu. Siri yake. Anasikia secret zake kwa hema yako. Kama si wewe, mtoto apate ufunuo. Hii ni wa tabernacle. Katika tenti yako, kwa nyumba yako, siri ya Mungu itakuwa hapo. Haleluya. Aidha kwa watoto, Mungu apitie mtoto ampatie ndoto, kwa sababu ni siri ya Bwana inakuwa kwa hema yako. Kwa hiyo hakuna jambo litafanyika kama si wewe, mtoto wako atakuwa na ndoto, atakuwa na ufunuo, atakuwa na feelings. Unajua mtoto mdogo si kama wewe. Ndio unaona mtoto mdogo kuna mahali anaweza ingia na yeye aanza kulia throughout. Ukiondoka anatulia. Eh? Mwahi kuona umeingia na mtoto kwa gari hivi alie throughout? Na ukishuka kwa gari anatulia. Eh? Lakini wengine wanamwambia nyamaza, tutakaa hapa. Lazima tufike. Kuna mama alisukuma mtoto hivyo, hiyo gari haikufika. Mtoto alilia throughout. Hawakufika mahali walikuwa wanaenda. Because yeye ako na senses, ana sense danger, si kama wewe. Mtoto huwa ana sense vitu. Kwa hivyo kuna wakati siri ya Mungu inakuwa kwa hema yako, ila kupitia watoto. As long Mungu ako katika hiyo hema, lazima afunue siri zake. Ndiye anasema hakuna jambo litafanyika kwa mtumishi wangu kama sijamjulisha. Aidha katika ndoto, katika maono, wakati mwingine ni feelings, mpaka unasikia nyama za mwili wako zinakataa. But you force yourself. Huh? Bwana asifiwe. Unajisukuma mwenyewe na ni siri ya Mungu iko katika hema yako. So be sensitive, because one of the ways katika zile njia nane nimeona kwa Biblia ambazo Mungu hutumia kuongea na watu, njia moja ni wakati Mungu anaweka every burden in your heart. Unasikia kuna uzito fulani kwa moyo wako. Ni kama kuna uzito fulani, ni kama jambo hilo haliondoki ndani yako. Eh? And even the name of Mungu inaanza kuring in your mind. Inakaa kama vile Mungu alitumia hiyo njia kuongea na Paul. So walk with him, you will never miss. You will never miss. Tuliona katika Biblia, maana time and time is over. In the book of Isaiah 30 verse 21. Kwamba ugeukapo mkono wa kulia wala kushoto, utasikia sauti nyuma yako ikikwambia, this is the way follow. This is the way walk. Hii ndio njia ipitie. Hii ndio njia ipitie. Akiwa na wewe atakufunulia, ataongea na wewe. Haleluya. Lakini ukiwa peke yako utaishi maisha ya kuguess. Maybe ni hii, maybe ni hii. Na unajua kuna njia rahisi kama Israeli walikuwa kutoka Red Sea kwenda Canaan ilikuwa karibu sana. Ilikuwa safari ya only 11 days kutoka Red Sea, si kutoka Misri, kutoka Red Sea. Ilikuwa waende only 11 days because ilikuwa around 60 kitu thousand, 100 kilometers mpaka Canaan. Lakini walisumbuka wakaenda, walitumia 40 years. All of them they died there. Kuna njia ambayo Mungu anaweka, ukiwa na yeye anakuonyesha barabara, anakuzungumzia jambo na hilo jambo linakuja kutimia. It shall come to pass. Glory to God. Siku moja kuna mtumishi mmoja wa Mungu alinenewa na Mungu kule Nigeria. Wakati amekuwa established, kanisa limekuwa kubwa na ako city, Mungu akamwambia, nataka utoke hapa uende kwa msitu mahali kuko na forest kabisa. Na akamwambia nimekuandalia mahali. Sasa akauliza Mungu, sasa huko nitatoa washirika wapi? Akamwambia go, enda. So alikuja akatangazia watu akamwambia, ninahama, anaenda mahali fulani. So wakati alikuwa katika preparation za kwenda, alishangaa kwamba watu walihamia huko huko. Kabla kanisa ipandwe huko, alikuta wamejenga. Alipata hekari 600 acres.
Naye kanisa ikawa ikandabu, ikaongezeka mara nyingi, na akashangaa how God works. Because when God speaks to you, anajua mbele kuko namna gani. Anajua the reason why anakuambia kile anakuambia. Wakati mwingine watu wananenewa na Mungu, Mungu akiwa na wana anataka kuwaokoa. Eh? Kuna siku moja nilikuwa na only two suits. Na ndugu mmoja kulikuwa na mkutano, akatoa koti yake, the only. Alafu nikasikia sauti ikiniambia, mpatie ile suti yako moja, na si hii mzee, hiyo ingine ulikuwa umeweka. Because sasa ilikuwa wakati wa mkutano, nikashangaa sasa nitabaki na gani? Moja. Moja. Na huyu sasa ametoa koti, amekuja, the power of God came upon him, ameanguka karibu mahali nilikuwa. Kumwangalia nikasikia ile suti yako mpatie. So mimi nikamuita nikamwambia unione, kuna kitu nimesikia Mungu akiniambia. Nikampatia the following day. Nikabaki na moja. Let me tell you, since then, miaka nimepitia miaka almost 30 now. Since then, sijawahi kuombea nguo. I've never. Since that day. Hata vile una plan unasema sasa nitanunua nguo, nitaombea nguo. What God did, alifungua milango nje ya nchi. Watu ambao hatujuani ndio wananiambia kuja, kuna nguo zako ziko hapa. Bwana asifiwe. Nikaanza kuvaa za nje, si za Kenya. Nikaanza kuletewa na mtu ambaye ananiletea, hatuna uhusiano wowote. Hivyo ndivyo ilianza hivyo. So when you are working with God, he will give you divine direction. Akwambie, follow this way, follow this way, do this. Hata business yenyewe utasikia mbali ni kwa moyo. Eh? Si watu wafanya vile watu wengine wanafanya. Nakuta watu wote wako kwa kama ni ngumu, watu wa sinaitwa Jubilee huko kama ni ngumu. Hata mtu mmoja akipika watu wote wako kwa hiyo laini. Mtu akiinukia pande hii na unafikiria ni hiyo. Kuna kitu Mungu anaweza kuleta ndani yako and your life will change. Praise God. Nimalizie na ushuhuda huu. Kuna mzungu ambaye tulipatana na yeye some years back na akafungua shule ya Biblia. So akiondoka akaniacha akaniambia utakuwa ukifundisha. So nilifundisha kwa hiyo shule kitu 2 years. Alinipatia testimony moja na akaniambia in Central America kulikuwa na huyu mzungu mmoja, a brother, he was a member in the church, lakini alitembea na Mungu lakini hakuwa na kitu. And one day akaingia kanisani akaanza kuomba, akaworship, akaworship, akasikia sauti ikimwambia water, water, maji, maji. Akashukuru Mungu, akamwambia Mungu asante kwa sababu ya maji, akashukuru. Alafu akamuuliza Mungu, na hii maji unataka nini naye? Kwanza alishukuru, akamwambia unataka nini na maji? So akamwambia nataka uanzishe mradi wa maji in Central America, kwanza kuuza maji because hakukuwa na maji by then. Kumbe ndio ilikuwa barabara Mungu ametengeneza maisha yake. Sasa huyu mzungu ananiambia, tulitoka naye tukaenda mpaka Nairobi alipe kipindi kwa Family TV. Akaniambia, unaona pesa hiyo yote tunaenda kulipa naye ni huyo ndugu amenisupport naye. One brother hakuwa na chochote, alitoa jina moja in the church kwa Mungu, water, and life ikachange. So akaniambia siku hizi ananisupport na millions of dollars because kutoka kwa maji Mungu alimuongoza kuanzisha miradi mingine, akawa sasa is the richest man in Central America. The brother hakuwa na chochote, alianza na water, one word from God, one word from God. Do you know when you walk with God, anaweza kuongea na wewe akupatie tu one word, one word. Hallelujah. My daughter huyu ako hapa, anajua mahali tulikuwa tunashiriki, tulikuwa tumepewa tumekodesha nyumba kwa underground huko, hall iko ndani huko kabisa, lakini ingebeba kitu watu 300, na we could not afford to pay 5,000 per month Nikasikia kuomba tu. Mwenye nyumba hatujawahi kuonana, anaishi Amerika, mke wake ndio tulikuwa tunalipa pesa. Nikafungua Bible asubuhi, nikaambia Mungu, tumefika mwisho na nataka tusome mstari huu na wewe katika Psalm 24 verse 1. Ulimwengu wote na kile kimejaa na wale watu wanakaa kule ni mali yako. Nikaambia Mungu, tumesumbuka hapa, hatuna pesa. I have only 2000 na tuna deni ya 5,000. Watu ni wachache, hawana pesa, tukiwa tumetoa sana 300. Wakati tuko na breakthrough ya pesa ilikuwa 300, wakati mwingine 200, 250. Nikaambia Mungu tusome na wewe hii maandiko. Nikaambia Mungu sasa fanya hivi, aidha utupatie mahali ama ukamate mtu atupatie, wewe unajua, because the land belongs to you. Na ni wewe ulinituma hapa. Nikasikia sauti ikiniambia, a clear voice, go and see the owner of this building. Mimi sikujua, sikuwa nimejua kama amekuja, kumbe alikuwa amekuja the previous day kutoka Amerika. Nikaenda kwake, nikakutana na sister in law, akaniuliza unaenda, nikamwambia kule naenda, akaniambia hata kama ni Mungu I doubt. Nikamuuliza why, akaniambia hujui ni nani naenda kuona wewe, huyo hata kuongea na wewe hawezi. Akaniambia ni very dangerous man huyo. Lakini nikaenda na neno la Bwana mpaka kwake. Nikaingia kwa nyumba, mama akaniambia mngojee amke, amkagi haraka. Nilifika saa 2, aliamka saa 4. Hakuna wasiwasi, hakuna kumwamuza. Hiyo ndio kanuni zake, discipline ndio, yani ni rules za kwake. Si kuamuzwa, ni kuamka akitaka. Because mwenye alikuwa ananiambia usiende kumuona alikuwa anajua ni mtu aina gani. So nikaenda, alipoamka akanisalimia. Wewe ni nani? Wewe, oh, wewe ni pastor. Karibu sana. Tukaanza kuongea. Kabla nimwambie ni kitu gani nimeenda kwake kumuonea, yeye ndiye aliniambia, because I went by the word of the Lord. Akaniuliza, na ile nyumba mnakaa mnahubiri hapo, mnalipa mama pesa ngapi? Nikamwambia 5,000. Akaniuliza mko washirika wangapi? Nikamwambia 15, 10 hivyo, inaendanga hivyo. Nikamwambia mara 10, mara 15, hatuwezi kusema exactly the number. Si mnaelewa hivyo? Bwana asifiwe. Unajua Wakristo wa kiroho mara nyingine wanaenda kanisa kama sokoni, ama ile shindano ya kudungwa, unaambiwa utakuwa unarukia siku moja, unarukia hiyo ingine. So unakuta mtu first Sunday, hiyo ingine hautamuona, atakuja ya mwisho. So huwezi kujua kama ni mshirika ama ni mgeni. Yaani nikamwambia hatuna clear number. Akaniangalia, akaniambia, listen, go back encourage the members. Akaniambia na vyombo zile mnatumia msitoe huko ndani, maji nitalipa, stima nitalipa, watchman nitalipa, na mkae hapo mpaka siku ile mtanunua mahali penu. We stayed in that house for 10 good years bila kulipa even a single coin. 10 good years. Miaka 10 Mungu akaleta watu. Ndio sasa miaka 10 kukwisha, akaniambia pastor, sitaki kukuona kwa hiyo nyumba yangu. In fact hakuna mahali tumekosana, akaniambia sitaki kukuona tena. Kujaribu kumpembeleza, akaniambia, see, I told you I don't want to see you around. Tulitoka. Kumbe anatusukuma sasa tuende mahali Mungu anataka tuwe. So if God is with you, he will give you direction. He will show you the way. He will give you one word. Your life will change. Hallelujah. Na mizozo wako tuombe. Jiombe tu kwamba Bwana, my desire is to walk with you.